Klabu ya Simba wanachama wanaondoka vichwa chini. Tupo na mdau wa michezo Tanzania, Presida. President, kwanza nikutakia heri ya mwaka mpya, tujaona muda mrefu, lakini pili, umeshuhudia klabu ya Simba ikitoka sare ya 2-2 na wageni Esperance de Tunis. Wakati unatoka nyumbani unakuja, ulifikiri hata kidogo ukiona ulichokiona hapa? Karibu sana.
Okay, sisi uwepo wetu kwanza hapa uwanjani ni kuja kutoa kusema ile shukurani, kurudisha shukurani kwa wanasimba.
Yes.
Maana kama mtakumbuka timu hii iliyocheza na Simba leo katika Super League ya CAF, TP Mazembe tulicheza nao hapa uwanjani na tulipata support ya 100% ya wanasimba wote walitusupport.
Yes.
Na mimi kama namba moja wa tawi la TP Mazembe Tanzania nilikuwa sina budi ya kuja kuwasapoti ndugu zangu Simba kuwapeleka hadi ushindi, lakini tuko very disappointed na matokeo ya leo. Hiyo ndio sheria ya mpira, kilichotokea ndivyo tumekiona wote, lakini hatukutegemea. Mimi ningetaka Simba ipate alama tatu siku ya leo ili iweze kujiweka kwenye position nzuri ya kuweza kuendelea na mashindano.
Ulichokiona sasa darasa ama somo unaondoka nalo, Simba wafanye nini ama Simba warekebishe wapi, ama wewe unaona nini kwa klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa mashindano ya vilabu barani Afrika?
Okay, upande wa administration sidhani kama kuna shida, lakini shida ipo kwenye technically kwa walimu wa Simba na hao wanaweza ku maintain pressure na ile advantage ambayo walikuwa nayo wanaweza wakai maintain ile advantage hadi mwisho wa mechi, lakini inahuzunisha kwamba unaongoza 2-0 ukiwa nyumbani alafu unamruhusu mgeni anarudia 2-2, kidogo haijakaa vizuri. Maana kama Mazembe imeweza kumshinda Esperance de Tunis hapa, kwa nini Simba mwenye udongo wake na ardhi yake asifanye hivyo?
Hapa hapa.
Kwa hiyo inahuzunisha kidogo.
Sawa bwana, mimi nikuache. Shukrani kwa muda wako, nikutakia safari njema. Asante sana. Tunaomba urudishe gari nyuma.